Naam, ikiwa ndo kwa mara ya kwanza kabisa wananchi Young African kutinga katika hatua ya fainali kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrikani. Kwao kwa wananchi ndo mara yao ya kwanza kutinga katika hatua ya fainali. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sport Club wana hasira kweli kweli. Ni kwa nini wao hawakufikia katika hatua ya fainali, lakini wao waliishia katika hatua ya robo fainali tu? Kwenye upande wa klabu bingwa wa Afrikani wao waliishia katika hatua ya fainali tu, ni baada ya kuondolewa na Wydad Casablanca. Simba aliondolewa huko nchini Morocco na Wydad Casablanca. Sasa Simba wana hasira, wameamua kuja na usajili huu ili waweze kulipa kisasi na wao sasa waweze kutinga hatua ya fainali kwenye upande wa klabu bingwa Afrikani katika msimu unaokuja. Simba huambii kitu, wamekuja na mwamba huyu ili waweze kumsajili katika klabu ya Simba Sport Club. Nikukumbushe tu kabla sija kujuza mwamba huyo ni nani, kwamba nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu hujaweza kusubscribe, nikusihi tuweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tukupona usiku leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao wanaenda kufanya Simba Sport Club. Wanaenda kufanya muda sio mrefu, dirisha la usajili tu litakapoanza wanaenda kumsajili mwamba huyu. Na sasa Simba Sport Club wanaenda kumrejesha mwamba kabisa aliyekuwa anafanya vizuri katika upande wa klabu ya Simba, Joel Nixon. Nixon sasa anaenda kurejea katika upande wa Simba. Miquissone. Tunafahamu mchezaji huyu Joel Nixon, Louis Miquissone anafanya vizuri sana katika upande wa Simba, japokuwa aliweza kusajiliwa huko Al Ahly. Sasa anaenda kurejea katika kikosi cha Simba Sport Club aendelee kufanya kama alivyokuwa anafanya mwanzo, maana Simba wamepata wakati mgumu sana tofauti na mwanzo. Mwanzo kikosi cha Simba Sport Club kilikuwa vizuri kweli kweli, lakini sasa kinasuasua. Tunaona Simba Sport Club wameweza kupoteza katika pande zote tatu, yani wamepoteza ubingwa katika upande wa klabu bingwa. Waliondolewa na Wydad Casablanca wakaishia katika hatua ya robo finali. Lakini tukaja kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania wakaondolewa, hatimaye ubingwa wakauchukua Young African, mabingwa wa kihistoria. Lakini pia kwenye upande wa kombe la Azam Federation Cup waliondolewa na Azam Sport Club. Walipigwa kipigo cha goli 2-1. Simba alishinda goli moja tu, lakini Azam wakashinda goli mbili, wakawa wameondolewa pia. Kwa hiyo Simba Sport Club amepata wakati mgumu sana. Amekosa ubingwa katika pande zote tatu. Kwa hiyo hatimaye ameamua kuja na usajili huu ili aweze kujipanga kabisa. Anajipanga kweli kweli katika msimu ujao aweze kufanya vizuri, maana hata yeye Simba ubingwa anauhitaji, na Simba ana hasira kweli kweli, anahitaji kulipa kisasi. Yani katika msimu ujao Yanga wajipange kweli kweli, wasipokuwa makini ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania wataupoteza, wataukosa na watachukua wekundu wa Msimbazi. Simba wana hasira, mnyama ana hasira, anahitaji nyama aweze kula. Sasa Simba ndo ameenda kufanya usajili huu wa kufuru kabisa, kwa sababu Louis Miquissone ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana na ana kipaji, sio mazoezi tu, ana kipaji pia. Kwa hiyo yani uchezaji wake ni kipaji kama alivyo Fiston Kalala Mayele, uchezaji wake sio mazoezi tu bali ni kipaji kile. Kwa hiyo hata Louis Miquissone kile ni kipaji hatimaye. Kwa hiyo Simba anaenda kurejea katika hali yake ya mwanzo, maana Simba wamepata wakati mgumu sana mpaka sasa kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Simba amebakiza michezo miwili tu, timu mbili tu, akishamaliza basi hapo atakuwa amemaliza kabisa, na hatua itakayofuata mpaka ligi itakapoanza tena upya, hapo Simba ndo ataanza sasa utukutu wake. Sasa hapo ndo ataanza kulipa kisasi kweli kweli, maana atakuwa amefanya usajili wa nguvu, usajili wa kufuru, usajili wa kulipa kisasi. Mnyama Simba humwambii kitu mpaka sasa. Mashabiki walikata tamaa, wamejisikia vibaya sana Simba kuweza kukosa ubingwa katika sehemu zote tatu. Mashabiki wa Simba Sport Club wamejisikia vibaya sana, lakini sasa Simba amewatoa hofu mashabiki wake kwamba mkae wakula.
Wakae mkao wa kula. Mohamed Hussein wakati akihojiwa na vyombo vya habari alisema kwamba mashabiki wa Simba Sport Club walikata tamaa kweli kweli, wamejisikia vibaya Simba kupoteza ubingwa katika sehemu zote tatu, lakini Mohamed Hussein amewaomba mashabiki wa Simba Sport Club wawasamehe bure wachezaji wa Simba, lakini amewaahidi kuwa wachezaji wa Simba Sport Club wamejipanga vizuri, katika msimu ujao watafanya vizuri, watawafurahisha pia mashabiki wa Simba Sport Club. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Sport Club wakae mkao wa kula. Simba ameanza kujipanga, anahitaji kulipa kisasi, maana ndo maana ameweza kufanya usajili wa kufuru huu wa kulipa kisasi kweli kweli. Atalipa kisasi kwenye upande wa klabu bingwa, lakini pia atalipa kisasi kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, na atalipa kisasi pia kwenye upande wa Azam Federation Cup. Ubingwa wote huu atautwaa. Simba amejipanga, humwambii kitu. Kwa hiyo Simba wameshakwisha kujipanga. Nikukumbushe tu kwamba ili uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo, hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.